Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni wakati mwingine tena tumekutana. Tupo TPBRC, Kamisheni ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania, Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo tukio la upimaji afya kwa mabondia ambao watazichapa kwenye pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023 Ubungo Plaza limefanyika hapa ama linaendelea kufanyika, na nipo hapa na Oscar Richard, bondia kutokea NACCOZ Gym Mabibo, maarufu kama Duge, ambapo tayari naye ameshapima afya. Twende tukamsikilize mpaka hivi sasa zoezi la upimaji afya limekwendaje na vile vile maandalizi yamefikia wapi. Takribani zimebaki wiki mbili kuelekea kwenye pambano hilo. Oscar, tumekuona tayari umeshapima afya pale kwa Dr. Hadija Hamisi kutokea TPBRC. Pengine zoezi kwa upande wako limekwendaje? Watanzania wangependa kufahamu.
Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda freshi na salama kabisa chini ya usimamizi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Niko fiti kama chuma, siku zimeisha, ng'ombe nenepi siku ya mnada. Mungu ya kwanza shamaliza kucheki afya na ni kibarua kilichobaki ni kupima uzito na kupigana.
Oscar, Watanzania wanajiuliza maswali haya. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha unaenda kuiinua bendera ya Tanzania ukizingatia tunapambano Tanzania ama tunapambana ndani ya ardhi ya Tanzania?
Kikubwa kwanza ningependa kushukuru Peak Time Media kwa kunipa fight hii, kwa sababu ni fight ambayo yenye tija na pia ni zamana kubwa, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo siwezi kuangusha, ndio maana muda wote niko mazoezini, niko najiandaa kwa ajili ya mpinzani wangu niweze kufanya vizuri siku hiyo ya tarehe 26.
NACCOZ wamekuwa ni miongoni mwa jimu ambazo ni kubwa na zenye ushawishi hasa wanapokuwa na jambo lao. Ukiwa unaiwakilisha NACCOZ kwa hivi sasa, mikakati kwa upande wa uongozi inakuridhisha katika kuelekea kwenye pambano lako?
Ya uongozi uko vizuri, usimamizi mzuri wa uongozi wangu timu NACCOZ chini ya mwenyekiti Rajab Ngemba pamoja na katibu wake Maundu, usimamizi mzuri wa meneja wangu Galibu na training nzuri zidi ya kocha wangu Lama Jaa. Ya.
Je, tumeona kwa Hassan Ndonga ulimaliza nayo kwa pointi pale usiku safari ya bichi. Je, kwa huyu Sabelo Ngebinyana kutokea South Africa, bila shaka umemchungulia kiwango chake na kiwango chako, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni ushindi, kikubwa ni twende tucheze, tuonyeshe mchezo mzuri.
Ushindi raundi ya ngapi?
Ushindi huwezi kumwahidi mpinzani raundi ya ngapi, kwa sababu hizi ni ngumi, unapoenda na tempa ya KO basi itakugeukia wewe. Kikubwa tuweze kumshinda kila raundi, atakapotokea knockout atakutana na ngumi, atakaa chini. Lakini tumejiandaa vizuri, tuko fiti, maandalizi mazuri chini ya kocha wangu Lama Jaa, kufiti.
Kulingana na takwimu za box rank, wewe una nyota 2, yule ana nyota 3. Hii imekushawishi wewe kwenda kumvaa ikiwa una maana kwa unataka nyota ama unataka kupata nafasi zaidi kwenye renki, ama hii imetokana na nini mpaka ukaikubali hii mechi?
Hii ilikuwa ni mechi kwa sababu sisi tunapigana ili kufika mbele, na imani hata commission inasimamia saizi inapambana mabondia tupande tufike viwango vya dunia. Ifikie siku labda mabondia labda Canelo hajacheza mabondia Bongo, labda Inoue hajacheza siku na Bantam Oscar Richard, ndio commission jambo lake la kusimamia, na ndio maana tunaletewa mabondia yenye viwango vya juu ili tuweze kupanda, na uwezo tunao na tunaona kila siku jinsi mabondia tunafanya vizuri.
Ngebinyana hapa anakutizama kwa kumalizia, mwambie jambo na unaambia nini Watanzania kuelekea usiku wa mabingwa?
Watanzania kwanza ningewapenda wadau wapenzi wa ngumi za kulipwa Tanzania wajitokeze kwa wingi siku hiyo tarehe 26 ndani ya Ubungo Plaza. Kuna surprise nzuri tu. Na Sabelo ninachomwambia Boxing on Boxing Day kuna zawadi yake siku hiyo. Aje kajiandaa.
Sabelo Ngebinyana, kama ulivyomsikia, kama unaelewa Kiswahili watakutafsiria ndugu zako kwa ujiandae, una zawadi yako kutoka kwa Oscar Richard kwenye pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Endelea kuambatana nami ama ambatana nasi tuweze kukujuza yote ambayo yanajiri kutokea hapa TPBRC Magomeni kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Usiondoke.